Kutokana na kukithiri kwa ujangili kwenye mbuga za wanyama, Waziri Mkuu wa Tanzania Mizengo Pinda ameitaka Wizara ya Mali Asili na Utalii kuziangalia upya sheria zinazotumika kutoa adhabu kwa majangili nchini. Kauli hiyo ya Waziri Mkuu imetokana na vitendo vya ujangili kuendelea kutendeka huku adhabu zinazotolewa zikiwa ni ndogo ikilinganishwa na ukubwa wa kosa. Tupate taarifa kamili.
Wakati wa kuhitimishwa kwa mafunzo haya ya 50 kwa askari wanyamapori yanayotolewa na taasisi ya taaluma ya wanyamapori Pasiansi jijini Mwanza, Waziri Mkuu Pinda aliyewakilishwa na mkuu wa mkoa wa Mwanza Magesa Mulongo anasema sheria zinazotumika hivi sasa haziwatishi majangili.
Lazima tuangalie namna ambavyo sheria hizi zitawabana watu wale. Kila adhabu iashirie kwamba ni onyo kwa watu wengine, zisiwe hukumu za kawaida hizi ambazo zinamfanya mtu kutoa fine. Hiyo fine anaiandaa kabla hata hajaanza ujangili. Kwa hiyo ukimwambia milioni 1 atatoa.
Swala la kufanyika kwa sensa ya wanyamapori nchini kwa lengo la kuondoa mkanganyiko wa takwimu nalo likapewa msukumo.
Kila mtu anaongea takwimu zake. Mwingine anasema kila baada ya dakika 4 tembo 18 wanauawa. Mwingine anasema tembo 13 wanauawa. Mwingine anasema tembo 4 wanauawa. Kwa hiyo tumewaachia wale NGO wale wanazungumza maneno ambayo wanataka wenyewe. Sasa ndani ya kipindi hiki kwa kushirikiana na Mweka na taasisi hii, lazima tuwe na sensa ya wanyama wetu kwa uhakika kwamba hawa wanaotoka hapa, wanao graduate hapa kwenda kuwalinda, waenda kumlinda nani?
Taasisi ya kimataifa inayojikita kusaidia kulinda maliasili nchini FZS inaona vijana waliohitimu mafunzo haya ni vizuri wakaajiriwa kwa lengo la kubadili mwelekeo wa ujangili nchini.
Naona kwamba ni jambo la msingi kabisa kwamba wakati watu hao wanapohitimu na elimu ambayo ni ya leo kwa ajili ya mazingira ya leo, wapewe kipaumbele katika kupewa fursa ya kufanya hiyo kazi ambayo wamepewa mafunzo kwa ajili yake.
Uongozi wa chuo hiki nao ukatoa changamoto.
Serikali ibadili utaratibu wa kuajiri watumishi wa taasisi hii. Wahitimu waajiriwe mara moja baada ya kuhitimu mafunzo badala ya kuwaacha kwenda uraiani na kusubiri ajira huko kwa muda mrefu.
Ni masomo yanayohusu masuala ya intelijensia, masuala ya uchunguzi wa masuala kuhusiana na makosa ya wanyamapori, masuala ya kujiandaa namna ya kufanya doria, kujiandaa namna ya kufanya operesheni maalum. Ndio masomo maalum yaliyoendeshwa kwa kipindi hiki.
Tunaomba silaha za kivita kama vile AK-47 na SMG ziongezwe ili kurahisisha mafunzo kwa wakufunzi.
Katika mafunzo haya yaliyoambatana na kutumia zana za kijeshi na mbinu za mapigano, wakufunzi 16 kati ya 418 hawakufikia viwango na hivyo kutotunukiwa vyeti. Taasisi ya taaluma ya wanyamapori Pasiansi jijini Mwanza imeanzishwa mwaka 1966. Abdallah Tilata, Star TV, Mwanza.